Baada ya hapo asubuhi wekundu wa Msimbazi Simba kumtambulisha Christopher Bigman, Young Africans wamemtambulisha Pereira da Silva. Huyu ni kocha msaidizi ambaye anaingia kwenye viunga vya mitaa ya Twiga na Jangwani kushirikiana na mtaalamu Gonsalves. Hii ni The Golden Boot. Mimi ni Usama Hamisi Usama, niko na Leopard John. Tunaenda kuangalia ni kitu gani ambacho Pereira da Silva atakileta ndani ya kikosi cha Young Africans. Young Africans wamemtambulisha Pereira da Silva kama kocha msaidizi, huku Philip Pedro akiwa amepewa mkono wa kwaheri. Ni mabadiliko ya aina gani haya?
Yeah, of course ni wazi kwamba Young Africans sio tu kujenga timu katika upande wa wachezaji, hata pia katika eneo la benchi la ufundi wameamua kuweza kuboresha kwa sehemu moja ama nyingine, licha ya kwamba mwalimu Philippe Pedro inaonekana amepata dili nono na kuweza kuiacha Young Africans. Na tunakumbuka Philippe Pedro amejiunga na timu hivi karibuni tu ambapo alikuwa ametoka nchini kwao mapumzikoni nchini Ureno, amerejea wakati timu ikiwa visiwani Zanzibar katika mashindano ya Mapinduzi. So ujio wa Marcus Pereira da Silva nakwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Young Africans ambacho kipo chini ya kocha mkuu Pedro Goncalves ambaye pia alikuwa na msaidizi wake ambaye ni Patrick Mabedi. Unaona jinsi gani ambavyo Young Africans wameendelea kuheshimu kile ambacho mwalimu Pedro Goncalves amekuwa anakihitaji. Watu wengi wangetegemea pengine wakati anaondoka mwalimu Philippe Pedro huenda Patrick Mabedi ndio angekuwa msaidizi wa kwanza wa kocha Philippe Pedro, lakini imekuwa tofauti. Uongozi wa Young Africans umetathmini na kusikiliza matakwa ya kocha na kuleta tena kocha mwingine ambaye huenda akaendana falsafa na mwalimu Pedro Goncalves na kuweza kuijenga Yanga ambayo inaweza ikawa bora katika mashindano ambayo yanashiriki. Na hii imekuja muda mchache mara baada ya Young Africans kuelekea mchezo wake wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mashujaa Football Club, na unaona ni imekuwa ghafla kwa hata pia mashabiki wa Young Africans. Inawezekana walikuwa hizo taarifa kabla hazijatolewa, walikuwa hata pengine tetesi walikuwa hawafahamu kama Young Africans watafanya brush katika benchi lao la ufundi. So all in all ni kocha mpya ambaye anakuja kureplace nafasi ya Philippe Pedro, na nategemea kuona kitu kipya katika benchi la ufundi, kwa sababu anapokuja mwalimu mpya, hata kama ni msaidizi, lazima aje na idea yake ambayo atamshirikisha kocha mkuu. Kwa hiyo Young Africans tunaweza tukashuhudia kwa aina tofauti katika hii falsafa.
Sasa anakuja kocha msaidizi ambaye in fact anakuwa anapokea maelekezo kutoka kwa kocha mkuu. Vipi utarajie mabadiliko ili hali si falsafa za kocha msaidizi zinazofanya kazi, ila ni falsafa za mwalimu mkuu ambaye ni Gonsalves, ambaye yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuamua nani acheze na nani asicheze. Lakini wewe unasema unataraji kuona mabadiliko kwenye kikosi cha Young Africans. Ni namna gani kocha msaidizi anaweza aka affect mifumo ya Young Africans?
Ya kwanza, katika timu ambayo ina good leadership katika eneo la uongozi, kocha mkuu peke yake hatakuwa anafanya maamuzi yeye mwenyewe. Ndio maana kuna wasaidizi wawili.
Ila ndo unakuwa na sauti ya mwisho.
Yeah, of course, kwa maana kutakuwa na ule ushirikiano bwana wa kimbinu. Yani kunakuwa na ushirikiano katika benchi la ufundi la watu wasiopungua watatu, kwa maana atakuwepo video analyst wa timu, atakuwepo kocha msaidizi, atakuwepo kocha msaidizi namba 2, meneja wa timu. Hiyo ndio maana technical bench, kwa maana sio kocha peke yake atahusika kwenye kila tukio, lazima wawekwe chini ili bado waweze kushirikishana kuelekea mechi husika. Ndio maana kocha yeye anakuwa ni mtu wa mwisho ambaye kazi yake kubwa ni kupanga mikakati yake binafsi kuelekea mchezo unaofuata, lakini sio kama kwa kuwa eti ni kocha mkuu basi hatakiwi kupokea ushauri au mbinu kutoka kwa walimu wengine. Wale wote ambao wako pale wanaweza kuwa makocha wakuu, kwa maana Patrick Mabedi tumeona alikuwa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Malawi, kwa hiyo ana hiyo access pia na anafahamu baadhi ya experience ambayo yuko nayo inaweza ikasaidia katika timu ya Young Africans. So unaona katika timu kubwa barani Afrika ambazo zimefanikiwa, Mamelodi Sundowns, National Al Ahly, hao wote wamekuwa na makocha ambao wasiopungua mmoja kwenye benchi la ufundi ambao CV zao ni kubwa na wanaweza pia kuwa hata mwalimu mkuu kwa sehemu moja ama nyingine. Leo hii katika timu ya National Al Ahly yupo mwalimu Jesse Therapy ambaye huyu ndio kocha mkuu, lakini pia kuna wasaidizi wengine ambao ni wazawa pale pale Misri ambao wana hiyo uwezo wa kuwa hata kocha mkuu ambaye ndo anashirikiana na Jesse Therapy Katika kuboresha Al Ahly iliyokuwa bora. So Young Africans wanapita pale ambako timu kubwa zinapita, na ndio sasa hivi ulimwengu upo huko, kana kwamba tunaishi huko. Hata pia kwa klabu ya Simba tunamuona Steven Barker, tunamuona Christopher Bergman, lakini pia yuko Mwalimu Selemani Matola, wanapita kule kule ambako big teams zimekuwa zinaishi kwa sehemu moja ama nyingine.
Hii ni ikiashiria kwamba soka la Tanzania linakuwa au maana yake nini tunapokuwa na idadi kubwa ya watu kwenye mabenchi ya ufundi? Ni kiashiria kwamba soka la Tanzania linakuwa au tumeiga tu kasumba alimradi tuwe nao watu wengi kwenye benchi la ufundi, maybe tunaweza tukareflect utaalamu
Kitu kizuri kuiga sio vibaya, lakini tumewashuhudia kwa wenzetu ambao wameshapiga hatua kubwa, walikuwa wanaleta kocha mpaka wa mshambuliaji, kocha wa free kick, kocha Yeah, of course.
mpaka warusha mipira.
Tumeshuhudia Azam FC ameshawahi kufanya hivyo, walikuwa wana kocha wa washambuliaji kwenye kikosi chao. Na hiyo ndio jinsi ambavyo timu kubwa zimekuwa zinaishi kwa asilimia kubwa na wamekuwa wana impact kubwa kwenye timu. So tunapoelekea huku ni wazi kwamba tunakaribia kuelekea ule professional zaidi, kana kwamba timu nyingine ambazo zinafanikiwa sehemu ambayo wanaishi na timu kubwa zimekuwa zinastahili. Kwa mfano katika timu ya Mamelodi ya Masandawana, wao wana makocha zaidi ya sita katika benchi la ufundi wa aina tofauti tofauti, ili inawasaidia wao kuweza kupata kitu kipya mbali na kile ambacho anakitoa kocha mkuu wa Masandawana ambaye ni Miguel Cardoso. So hivyo ndivyo timu kubwa zimekuwa zinaishi. So Young Africans wamefanya kitu kizuri katika kuboresha benchi lao la ufundi na bila shaka mwalimu Pereira da Silva amekuwa pia ni uchaguzi wa mwalimu mkuu kwa maana ya Pedro Goncalves, kwa maana ameona kuna kitu ambacho kwenye falsafa, kwenye mbinu wamekuwa wanaendana, ndio maana imekuwa rahisi ghafla kwa uongozi kuweza kutafuta replacement ya Filipe Pedro kwa haraka ambaye ndo ametimka ndani ya kikosi ya Young Africans. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwa Young Africans kupata sample pengine ya Filipe Pedro ama anayekaribia kuwa na Filipe Pedro au hata anayemzidi Filipe Pedro kwa muda mchache, kwa maana mwalimu kwa maana ya Pedro Goncalves anamfahamu vyema Da Silva kama ni msaidizi wake mzuri katika benchi la ufundi.
Tunachohitaji sasa hivi ni matokeo mazuri. Jambo la kuwa na namba kubwa kwenye benchi la ufundi ni kitu ambacho tunatarajia kuona kikileta ile positive impact, iwe output ambayo itawafanya wananchi waendelee kufurahia kile ambacho wamekuwa wakikifurahia mara zote. Maana yake ni kwamba washabiki wa Young Africans waendelee kutarajia yale mazuri kutoka kwenye benchi la ufundi la Young Africans. Mimi Lusama Hamisi Lusama nilikuwa na Leopard John. Hii ilikuwa ni The Golden Boot.